My good friends. Kwaje? Eh? It's very unfortunate. It is very unfortunate. I mean, it's very unfortunate. It's unfortunate. Sasa wacha nikuulize wewe. Ni nani huyu alifanya dhambi? Ni nani huyo alifanya dhambi ambaye alikosa kusamewa? Yes, alilala na pastor. Why? We must check. This is not hypocrisy. This is something you sit down and you rethink and you rethink and you rethink na ujifanye wewe ni umekosea mtu. Wewe hautatamani kusamewa? Je, hautakuwa na mtu ambaye atakusupport usamewe? Let me ask you something. Najua mimi naongea maoni yangu, siongei maoni ya mtu. I'm talking my thing, my thinking capacity. How I think it, how I take it. Wasichana wengi wao wanafanana. Same to men. Let me tell you. Lakini kitu usiwahi fanya kwa maisha yako, usiwahi sema wanaume wote ni umbwa. Juu hiyo utakuwa unakosea. Wewe ndio unakubali kutongozwa na umbwa. Sasa wewe unakubali kutongozwa na umbwa kwa sababu wewe msichana unaruka hapa, uruke huku, ujump hapa, urudi hapa. Juu umeona tu kiuno ya mtu, kiuno ya mwanaume tu umeshaanza kutema mate. Haya angekuwa yangu. Angekuwa yangu. Huyu ni Mkisii. Na anakaa kama ako na kitu nono akiniwekea itaziba hapo yote. Ndio ruke huko. Ndio urute huko. Kuna zingine inatoka kwa ukoo, yani kuna soso wa soso wa sosososo masososo alikufa akiwa malaya. Sasa ile inakufuata. Kuna ile ya ukoo ambayo huwezi toa, huwezi acha. Utazaa tena msichana mwingine tena inafuata tu hiyo tindo. Ukuwe mwanaume kuwe msichana. Kuna ile ya ukoo, umalaya ya ukoo. Umalaya ya ukoo is the same as polygamy ya ukoo. Mtu yani lazima kuwe na bibi wengi, ni ukoo. Sio malaya but ni ukoo. Na kuna zingine ya makusudi. Let me tell you. Kuna zingine za makusudi ya kuabisha mtu. Kuna malaya ya ukoo na kuna malaya si ya kupima akili ya mtu. Yaani wazazi wako wamekufa kiwa malaya. Wazazi wako wamekufa wakiwa wazazi wa wazazi masoso masososo walikufa wakiwa malaya. Sasa hiyo imekufuata, imefuata hadi kichimbili, imekufuata hadi na kuna nyingine unafanya kwa makusudi. So hiyo ya makusudi ndio nataka niongee. Na kuna zingine pia zinakuja kwa uchawi. Kuna ile ya ukoo, kuna ile kwa makusudi, kuna ile ya uchawi. Ni vitu vitatu hapo. So before you judge someone, you need to rethink and rethink and ujifanye ni wewe utafanya nini. Kusema kweli, wasichana wanafanana. Sasa kama umeanza kubadilisha, ujaribu hii inafanana na hii, jaribu hii inafanana na hii, jaribu huo inafanana na Kiplangat, ukijaribu Kiplangat inafanana na Bravo, ukijaribu Bravo anafanana na Champe, ukijaribu Champe anafanana na Mavingumu, ukijaribu Mavingumu anafanana na sijui huyu jamaa anaitwa Stano, ukijaribu Stano anafanana na sijui Chorea, ukijaribu Chorea sijui anafanana na sijui nani, ukijaribu nani anafanana na nani nani. Same to women. Better the angel you know than the devil you don't know. Better the devil you know than the angel you don't know. Better. Mimi ukianza kubadilisha badilisha, maanake Jared hata kaa bila bibi, hata kaa bila msichana. Msichana alikuwa analala na pastor. Yes, sijasema unajua forgiving someone you can forgive but afai kurudi kwa maisha yako.
Je, akisiporudi kwa maisha yako, do you think you'll get another one perfect than her? Maybe utapata worse. Sasa hizi vitu ni vitu za kuongea tu. Yeah. Umalaya ni mbaya, lakini kuna malaya ya ushetani. Surely, if pastor, wewe ni msichana, a normal human being, a normal lady, kama hujarogwa, akili yako tu iko sawa, unaweza chukua bunduki ya mume wako unapelekea pastor kama hujarogwa? Hiyo hata akili ya kuchukua hiyo bunduki kupeleka huko utajuaje? Kulala na pastor. Maybe alidanganywa ukilala na pastor utapata pesa mingi, alidanganywa. Kama yule mimi mliona pale Njagi. Wale wanakula, yule anakula yule mama live ati utapata pesa, si anampaka mafuta. Surely, na kuna hata Biblia imeandika hivyo. So yule msichana Gerald must check him. Unajua, mnajua mtaongea juu mko na hasira. Gerald si wenyu. Give him a proper advice. Gerald kitu inamuuma, unajua if a man find a lady cheating, ni kwake yeye hawezi taka huyu msichana tena juu amejua kumbe walilalana, wale amegonga mali na gonga. So better ugongwe na nisikujue na nisijue. Maanake nikijua hata moyo wangu itatoka hapo. Wakati naenda kulala na wewe nitafikiria tu, oh, sasa nagonga kitu ambayo iligongwa. Sasa acha aende huko. So hiyo mentality ndio iko kwa Gerald. Na kuchukua ile bunduki pia. Na kuvaa panti yake ni kitu ambayo iko in weird. It's very weird. Because how can you put up two pant? Unavaa ya mume wako na yako. Unajua, a normal lady haizi fanya kitu kama hiyo. So huyu msichana na mimi naona kama alirogwa. Hayuko normal. The lady is very polite, but hayuko normal. Mimi kama ningekuwa mifanyi, mimi ni Gerald, ningesamehe huyu msichana. I'm giving another chance. Because kurudia makosa ndiyo kosa. Unajua kila mtu huwanga anakosa. But usikuwe unajaji kitu. Sha! Hata Bravo najua atikibadilika hapa tu mtaanza kumtemelea mate. Bravo, hakuna kiuno kama paka. Hata venye alikuna matako yake, mtasahau. Uf, wasichana mtasahau. Mtaona saa hii Bravo akibadilika, arudi kwa Mungu. Hata kuja nyoa, enda nyoe kapanki hivi akae kama polisi. Na hiyo nini yake na vari tai. Si mtamtamani? Si mtamsamehe? Eh? Sasa hiyo dhambi ambayo Bravo anafanya na huyu msichana huyu kurogwa kulala na pastor, gani ni mbaya zaidi? Huyo Oscar yule alikuwa mbaya kiasi gani ambaye amepea Dave shida hadi saa hii? Si mlimsamea uanza kumsprays. So huyu msichana mimi kwangu mimi anafaa samewe. Manake sasa is either nini? Gerald, mambo ni mawili ndugu. Is either uache kuoa kabisa, ni uache sasa kunusa matako ya mwanamke. Uache kabisa. Totally, yani uache, toa mwanamke kwa maisha yako kabisa. Utoe roho yako itoke, isikue unafikiria any woman, any woman, any. Manake kama umesema hutasamea huyu, tena mwingine tena utafute. Tena uite interview, upate na makosa ingine, utafanya nini? Si utajinyonga? Si better useme, hata ningerudia na tu na yule. Ni hizi vitu wa utafuta huyo pasta ushike uweke ndani. Full stop. Baki na bibi yangu muendelee maisha yenu. Na set hiyo simu yake ikuwe kwa simu yako. Tusikue wale wana judge vitu haraka. Manake kila mtu hapa hakuna mwenye saa ambaye hajafanya dhambi. Kila mtu ameshagongwa hapa. Sasa utapata hata mwenye aligonga alipeana hapa ana support anasema basi samewe. Hiyo sio mzuri. Mwanamke akicheat, mwanaume akicheat mwanamke, mwanamke ni rahisi sana kumsamehe kwa sababu a man can even have 20 women so long as he can feed them all. But hiyo sijasema hiyo, I'm not proposing that. Lazima ujichunge. Unaelewa? So a man akipata msichana na bibi yake anachita girlfriend yake, ni vigumu kwake kumsamehe. Come to msichana apate mume wake ana cheat, anamsamehe rahisi sana.
Ule msichana dhambi ambayo amefanya vibaya kuchukua bunduki. Mimi hata kulala na pasta don't care. Maana hizi ni vitu za kawaida. Kuchukua bunduki na panti. Na hizi zote amechukua si kupenda kwake. Nimemaliza. Subscribe.